Naam, shalom shalom mtu wa Mungu popote pale ulipo, tukualike leo Jumatano katika kipindi hiki cha ukaribisho ambapo tunakukaribisha siku ya kesho, siku ya pili ambapo ni siku ya kutoka ama katika ibada ya kutoka chini ya meza. Tuliona siku ya jana jinsi ambavyo afya za watu zilitolewa chini ya meza, biashara za watu zilitolewa chini ya meza, kila kitu ambacho adui alikiweka chini ya meza. Jana tuliona siku ya kwanza Mungu akifanya operation kupitia nabii wake, kupitia jicho la nabii wake, na wengi wamekombolewa. Sasa nataka nikuambie tu mtu wa Mungu, kesho Alhamisi ni siku ya pili na ni zamu yako. Pengine jana ulikuwepo, pengine haukuwepo, lakini nataka nikwambie kesho Alhamisi ni zamu yako. Chukua hatua, njoo wewe na familia yako, njoo ufunguliwe, njoo utoe maisha yako chini ya meza. Enoki, hapana shaka tulikuwepo jana wote ukumbini na tulikiona kile ambacho Mungu alikifanya. Naam.
Naam, tulikuwepo wote na tuliangalia kile ambacho Mungu alikifanya kupitia jicho la nabii wake, na tuliona miujiza mingi ambayo ilitendeka ikiongozwa na yule dada ambaye wamezunguka hospitali zote, yule wa Dodoma,
Ndio. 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 Ule wa Dodoma, wametoka Dodoma moja kwa moja. Naam.
na akawa kila akipimwa anaambiwa ugonjwa hauonekani, lakini ifahamike kwamba mara baada ya hapo bado mgonjwa anaumwa, lakini kwa dokta anapoenda kumfanyiwa vipimo havionyeshi kwamba mtu anaumwa wala, lakini mgonjwa anaumwa.
Ugonjwa hauonekani. Ndio. Anaumwa.
Lakini kwa wakati huo baada ya kufika ukumbini, tuliona jinsi ambavyo yule binti alirukaruka kwa mashangilio makubwa na mama yake kuanza kulia kwa furaha, kwa sababu hawakutazamia kuona muujiza kama ule kulingana na hospitali ambazo wao wamekuwa wakipita.
Ndio. Ndio. Ni kama afya yake ilikuwa chini ya meza Enoki, na ndio maana kila kipimo ameenda hospitali, alitaja ambako alienda hospitali ya Mkapa pale Dodoma, lakini bado hakuna chochote ambacho kilionekana. Ni kwa sababu afya yake ilikuwa chini ya meza. Lakini baada ya nabii wa Mungu kutamka neno moja kwamba anatoa kila kilichowekwa chini ya meza kutoka, basi tuliona binti yule ameanza kupata nafuu na akatembea. Alikuwa ameletwa anashikwa Enoki, kama mama yake alivyosema kwamba alikuja na usafiri wa bodaboda, lakini baada tu ya nabii kutamka pale tuliona ukuu wa Mungu ulivyoonekana. Sasa kesho ni siku ya pili Enoki, lakini wakati kesho unakuja kwenye siku ya pili, kumbuka Jumamosi kuna mapokezi ya kinabii.
Ambayo ni maandamano ya amani kabisa.
Na uzuri tutakutania hapa katika studio zetu za Huduma ya Ukombozi kuelekea pale hemani. Kwa hiyo hapata kuwa na umbali wala urefu mkubwa, wote tutakutana hapa saa 6 kamili. Nabii atakuja, tutampokea kwa kishindo na tutaelekea pale. Nafikiri pia tutapata nafasi pia kesho ya kuzungumza, nabii atapata kesho nafasi ya kutolea ufafanuzi hilo, lakini tumwambie tu mtu wa Mungu ajiandae kwa ajili ya maandamano ya amani, maandamano ya kumpokea nabii, na ni mapokezi maalum ya nabii ya kinabii ya kwenda kuhitimisha ibada hii.
Na katika muujiza ule wa yule dada, ndipo hapo mtumishi wa Mungu anaposemaga siku zote unapoenda hospitali, sio kwamba unaenda tu kwa sababu unaenda, mtangulize Mungu kwanza, alafu ndio uende, kwa sababu daktari anatibu, lakini Mungu anaponya.
Naam. Ndio. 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 Uende. Lakini anaponya.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo yule dada alihudhuria hospitali zote zile, lakini kila madaktari walijaribu kupima hawakuona tatizo.
Naam.
Lakini mara tu baada ya kufika kwa nabii, tatizo lilionekana na akatamkiwa neno moja tu, lakini nabii, na mara baada ya hapo tuliona akishangilia, akirukaruka, alikuwa hawezi kutembea, alikimbia kama mara mbili mara tatu pale ndani ya ule ukumbi.
Ndio. Ndio, ndio. Mtu ambaye ameletwa alikuwa anabebwa.
Kwa hiyo tumwambie mtazamaji kwamba siku zote kwenye maisha yako fahamu kwamba kiongozi wetu ni Mungu pekee, na ifahamike kwamba daktari anatibu, lakini Mungu yeye ana sifa ya kuponya.
Kabisa. Tusiseme sana mtazamaji, wala tusiwe wasemaji sana, twende tukatazame matendo makuu kutoka hemani na jinsi Mungu anavyomtumia nabii wake. Kesho chukua hatua, ni zamu yako.